Mengi kweli kweli, tumeona sisi tusijadili kwanza lazima tupate kwanza neno kutoka kwako. Jana katika mkutano wa waandishi wa habari, ukitazama kama ilivyo kawaida, bango la nyuma linakuwa na wadhamini akiwemo pia matangazo ya mwekezaji wa Simba, lakini pia ukitazama pia kampuni ya kubashiri pia inakuwepo kama mdhamini wenu, lakini jana imeonekana hakuna zaidi ya logo ya Simba na watu wameenda mbali kabisa kwamba mwekezaji ameisusa timu, timu hivi sasa imeshikwa na Friends of Simba. Karibu sana katika hili.
Ya, asante sana, asante sana kwa kunipa nafasi ya kutoa ufafanuzi ama kuelezea ukweli juu ya hilo. Kuhusiana na bango kutokuwa na tangazo lolote la mdhamini, ni kweli halikuwa na tangazo lolote la mdhamini, na hii ni kutokana na ukweli ya kwamba tumemaliza mkataba na kampuni ya SportPesa ambao mkataba ulimalizika baada ya ligi kumalizika. Kwa hiyo tukawa hatuko nao tena kwenye mkataba na badala yake mazungumzo yakawa yanaendelea. Sasa wakati mazungumzo yanaendelea, tukaona si vyema kuendelea kumpa mileage mdhamini ambaye tayari ameshamaliza mkataba. Na kwenye mkutano wa jana sasa ikatulazimu kwa haraka haraka, kwa sababu kocha aliingia jana ile ile na muda si mrefu timu itasafiri kuelekea pre-season, na tulihitaji kocha apate fursa ya kuzungumza na Watanzania, kuzungumza na wanasimba na wanahabari, kuelezea mipango yake. Ikatulazimu kutengeneza kwa haraka ile bana ambayo ina logo ya Simba pekee ili tuweze kufanya ule mkutano. Uhalisia ni kwamba ingetuia vigumu kutengeneza bana yenye wadhamini wengine wote kwa maana ya Mo Energy, Emirates Aluminium Profile, Azam TV, muda ukawa umebana sana, na bana ambayo ipo ina wadhamini wote pamoja na SportPesa, na kwenye ile bana hatukutaka kuwa na SportPesa. Kwa hiyo ambacho tukabidi kufanya ni kutengeneza bana ya haraka haraka ambayo ina logo ya Simba peke yake, lakini tukawajulisha wadhamini wetu wote ya kwamba tunaomba radhi, tunakwenda kwenye mkutano mkubwa na kocha, na bana ambayo tutaitumia haitakuwa na logo zenu, lakini itakuwa ni kwa leo tu kwa ajili ya dharura. Baada ya hapo tutaendelea na utaratibu mwingine. Kwa hiyo huu ndio ukweli wa press ya jana, bana kutokuwa na nembo za wadhamini. Kuhusiana na Mohamed Dewji, nadhani ufafanuzi wake umeingia hapo hapo, na ni watoe hofu tu wana Simba kwamba Mo Dewji hawezi kukaa mbali na Simba. Mo ni Simba, Simba ni Mo. Friends of Simba wamesalia kuwa ni Simba kwa miaka nenda miaka rudi. Wamekuwa wakifanya kazi kwa karibu kwa kushirikiana na Mo kwa ajili ya kuiendesha Simba. Sio kwamba wameachiwa timu wao, bali wao pia ni sehemu ya Simba na Simba iko salama sana.
Mchakato wa kumtafuta main sponsor unaendelea au kurenew contract na waliokuwepo awali?
Ya, mchakato unaendelea na very soon, kabla timu haijasafiri kuelekea pre-season, tutatangaza status ya mdhamini. Either tutakuwa tumefinalize deal na SportPesa, na kama itashindikana basi wapo wadhamini wengine ambao wameonyesha nia ya kuidhamini Simba. Kwa hiyo ni simu moja tu bana, dili limekubalika, njoo tusaini contract, tutangaze watu wamjue mdhamini mpya wa Simba.
Na tukihitimisha tu, tumemzungumzia mwekezaji hapo, na vipi kuhusiana na mtendaji mkuu Barbara Gonzalez? Taarifa pia kwamba amekaa mbali na timu, pengine hili watoe hofu wana Simba.
Halina ukweli, halina ukweli. Bado yupo na Simba. Jana tumekaa mpaka usiku saa 3 tukikamilisha mipango ya mchezaji Chuma ambaye tunamtangaza hii leo, na saa 3 kamili, saa 3:30 naingia kwenye kikao na Barbara. Barbara yupo sana Simba Sports Club.
Kwa hiyo saa 7 mchana kama ilivyo kawaida, dunia itatikisika.
Dunia itatikisika, na nitoe tu shauri kwa watu wote ambao wanaendesha vyuma, wanaendesha magari, ikifika huo muda wa saa 7 wapaki pembeni, maana dunia na mtikisiko.
Ahmed, hebu niahidi kitu kimoja, huyo mchezaji awe wa ndani wa nje, anachezea timu yake ya taifa?
Na ndio mchezaji pekee kwenye timu yake ya taifa anayecheza ligi ya ndani Huyo mchezaji pekee. Wachezaji wengine wote wakiitwa wanatoka Europe na huko Asia, lakini yeye peke yake ndio mchezaji anayecheza ligi ya ndani. Ana balaa kubwa sana.
Kuna mwingine Ahmed, wako wawili tu wanaotokea ligi ya ndani. Wako wawili tu wanaotokea ligi ya ndani.
Wako wawili unasikia kwa mbali bwana Jojo.
Nasema wako wawili tu wanaotokea ligi ya ndani, mmoja wapo akiwa yeye, kuna mwingine pia.
Oh, shamjua kwa nimemtaja. Wewe bwana mjanja wewe.
Bwana Ahmed Ally.
Naam.
Bwana, asante sana kwa ufafanuzi mzuri na kutoa ushirikiano.
Asante sana, asante
Naam.
Muulize tuje wengi au wachache.
sana. Redio ya nyumbani hiyo.
Muulize tuje wengi au wachache.
Eti tuje wengi au wachache?
Jioni wachache.
Asante sana. Naam.